Bado tukiendelea mtazamaji, mvutano mpya umeibuka kati ya baraza la magavana na Wizara ya Afya kuhusiana na hatma ya wafanyikazi wa mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC. Haya yanajiri siku moja baada ya wizara kutangaza mpango wa kuwahamisha wafanyikazi hao kwa serikali za kaunti. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Akida Kasim ni kwamba baraza la magavana linasisitiza kuwa hatua hiyo ni ya mapema mno na inatahadharisha kuwa kaunti hazina rasilimali za kuwakubali wafanyikazi hao iwapo swala la malimbikizi ya kifedha halitaangaziwa kwanza.
Mpango wa huduma ya afya kwa wote UHC umeibua mzozo mpya kati ya Wizara ya Afya na serikali za kaunti. Katika taarifa iliyotumwa katika chumba cha habari, Baraza la Magavana lilikataa agizo la wizara la kuhamisha wafanyikazi wa UHC kwa kaunti, likiitaja hatua hiyo kuwa ya mapema mno na kinyume na makubaliano ya awali.
The Council of Governors wishes to clarify that it does not concur with the Minister of Health position expressed in the press statement yesterday. The press contradicts the previously agreed position between the national government and the Council of Governors who represent the county governments.
Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa kamati ya afya katika Baraza la Magavana Muthomi Njuki anasema kabla ya uhamisho huo kutekelezwa, wizara inapaswa kutenga fedha za kutosha kulingana na viwango vilivyoidhinishwa na Tume ya Mishahara na Marupurupu nchini SRC.
It was agreed that the Ministry of Health would allocate adequate resources as per the approved SRC salaries scale before the transfer of the payroll to the county governments.
Baadhi ya masuala wanayosisitiza kushughulikiwa ni pamoja na mashauriano kati ya Wizara ya Afya na magavana, malipo ya malimbikizo kutekelezwa, fedha stahiki kutumiwa kaunti na uhakiki wa wafanyikazi kukamilishwa.
The Ministry of Health should therefore settle all the gratuity payments for each staff before the transition to county governments.
Magavana sasa wanaitaka wizara kukumbatia mashauriano badala ya kutoa maagizo ya upande mmoja, wakionya kuwa bila msaada wa kifedha uhamisho wa wafanyikazi wa UHC hautawezekana. Akida Kasim, KTN.